Karibu Mangala TV, studio pekee zenye hali ya ubora wa hali ya juu, tukiunguruma kutokea Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hali ya hewa ikiwa tulivu kabisa, upepo wa bahari ukivuma. Nikwambie tu ndani ya studio leo hii tuna mgeni Bwana Hija Salum, mchambuzi mahiri kwelikweli wa soka, pia shabiki kindakindaki wa Yanga African. Nikwambie kama bado hujasubscribe, kulike, kucomment, unaweza kuanza sasa kwa kubonyeza hayo maneno hapo, unakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja. Unakuwa unapata taarifa zetu kwa wakati sahihi kabisa. Tukiweka tu video yetu, basi moja kwa moja unatupata. Tunapatikana Instagram, twende andika Mangala TV kisha unatufollow. Pia tupo Twitter pamoja na Facebook. Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Mchambuzi wangu Bwana Hija Salum, karibu katika studio za Mangala TV.
Asante sana.
Watazamaji wana kiu ya kukusikia kweli kweli, wana kiu ya kupata update mbalimbali za kimichezo. Tukianza na sakata la Simba Sports Club, moja ya sakata kubwa kabisa la Simba Sports Club bwana, unaambiwa Simba Sports Club imecheza na Ngome FC na kushinda mabao 6, lakini wenyewe Ngome FC wakikanusha taarifa hiyo, hawajacheza na Simba Sports Club. Nini mpangilio wa Simba Sports Club ama mategemeo yao? Kwa sababu walichokifanya ni swala la udanganyifu. Hija Salum.
Kwanza kikubwa klabu kama ya Simba wanapotoa taarifa labda ni za uongo, ni kujishushia heshima. Klabu kubwa kama ya Simba Sports ni kujishushia heshima, lakini pia vile vile kuizushia klabu nyingine ni makosa kwa design moja ama nyingine. Kwa hiyo hapo kuna tatizo tayari lishajitengeneza na aibu ishatokea katika klabu kubwa kama ya Simba. Umeona? Wanapokuwa na jina kubwa, kwa sababu kama hivyo mnawatengenezea watu timu nyingine Ngome, mnawatengenezea kashfa. Hiyo ni tatizo na tayari hilo ni kosa kisheria na kanuni za kisoka. Hilo ni kosa. Kwa hivyo wana uwezo Ngome kwenda kushtaki kwa design moja ama nyingine, lakini sio kitu kizuri walichokifanya Simba. Ni kashfa mbovu sana na ni sifa mbaya sana kwa klabu kubwa kama ya Simba.
Yes, Simba kucheza dhidi ya Ngome FC. Unahisi hiki ni kipimo sahihi kuelekea michuano mikubwa kwelikweli inayowakabili Simba Sports Club? Kwa maana kumekuwa na mkanganyiko kwelikweli, Simba Sports Club ikionekana inacheza na timu ndogo nyingi kwelikweli katika hali ya kujipima nguvu. Namna gani Simba wanakwenda kucheza michezo mikubwa? Simba wana mchezo dhidi ya Power Dynamo ya nchini Zambia. Simba wana mchezo dhidi ya Al Ahly kutokea Misri katika ligi ya Super Cup. Pia klabu bingwa. Shida iko wapi kwa mwalimu Robertinho ama uongozi wa Simba Sports Club?
Unajua, ukiondoa uchambuzi nilokuwa nao mimi, hawa bado pia ni wapinzani wangu na ni watani wangu vile vile. Labda mimi cha kuwashauri Simba, kuliko kwenda kucheza na Ngome, basi angeenda kucheza hata na hii timu iliyochukua ndondo. Madenge, angeenda kucheza hata na Madenge. Labda ingekuwa kipimo tosha kwao, lakini tukija kwenye kazi na swala zima la kisoka, sio kipimo tosha kwenda kucheza na Ngome kwa sababu wana michezo mikubwa ya kimataifa. Simba wana mchezo mkubwa wa kufuzu makundi katika CAF Champions, lakini vile vile pia wana mchezo wa Super League na Al Ahly. Kwa hiyo huwezi ukaenda kucheza mchezo na Ngome. Umeona? Hiyo sio kipimo tosha kwa sababu upo katika maandalizi, lakini pia bado upo katika mashindano tayari ya kiubingwa zaidi. Kwa hivyo wanajishushia hadhi Simba Sports. Wanachotakiwa kuangalia sasa hivi kufocus na michezo mikubwa iliyokuwa mbele yao na si vinginevyo.
Mwalimu Robertinho ameonekana akifurahishwa na viwango vya wachezaji wake, akifurahishwa na viwango vikubwa kweli kweli. Mtu kama Onana akimkosha kweli kweli, mwalimu pamoja na Klamo tumeambiwa tayari yuko vizuri kweli kweli. Nini shida ambayo atakwenda kukutana nayo mwalimu kulingana na Michezo ambayo anacheza ya mechi za kirafiki zikionekana ni mechi ndogo kweli kweli, kwa sababu timu kama Al Ahly, moja ya timu bora kabisa barani Afrika na ndio timu pekee inaongoza katika viwango vya ubora. Furaha ya mwalimu Robertinho unaiona wapi?
Robertinho yupo kwenye mtihani mkubwa sana mpaka sasa, kwa sababu hata wachezaji wakina Onana, wakina Joe Baleke ni wachezaji wenye kiwango kikubwa, lakini mpaka sasa hivi unapoenda kuwachezesha na timu zilizokuwa chini ya uwezo wao, labda mimi ningeona labda angeenda kucheza labda na Pyramid ya Misri, mechi za kirafiki za kujiandaa, angeenda kucheza na timu kubwa yani katika kaliba yao, umeona. Lakini unaenda kucheza na timu ndogo, kwanza kuna kuongeza kitu kwa wachezaji ama kushusha kitu kwa wachezaji. Unapoenda kucheza na timu kubwa unaongeza kitu kwa wachezaji, yani experience inazidi kufanyaje kuongezeka. Lakini unapoenda kucheza na timu ndogo unacheza, yani wachezaji watacheza kwenye kiwango fulani hivi kwa sababu wataamini kwamba mimi nimecheza katika kiwango kikubwa, lakini kumbe sivyo vile wanavyofikiria wakati wanapoelekea katika mchezo mkubwa zaidi, tofauti na huu mchezo uliotoka hapa nyuma. Pia hata kugundua makosa kwa mwalimu Robertinho itakuwa ni kitu kigumu sana, kwa sababu mchezo utakaocheza lazima Simba ataperform, mchezaji mmoja mmoja ataperform, kitimu ataperform, lakini kesho na kesho kutwa unaenda kucheza mchezo mkubwa. Tumeangalia hapa timu yetu ya taifa. Timu yetu ya taifa sawa ni underdog, lakini katika michezo mingine tukicheza na watu tunaendana nao katika kaliba yetu sisi hapa, tunaendana nao kimifumo ya uandaaji hadi kimifumo ya mchezo kabisa. Tumeona juzi hapa tumeenda kucheza na wenzetu kule Algeria, tumeona jinsi gani tulivyocheza, kwamba sisi tulikuwa underdog, wamecheza mpira mkubwa wenzetu tofauti na sisi, umeona. Kwa hivyo hata wao pia wameenda kucheza, wanaweza kaenda kucheza na ngome, wao wakaonekana wako bora zaidi. Hata mwalimu kuona makosa inakuwa ni ngumu, umeona.
Yes. Bwana Hija Salum, namna ambavyo Kibu Dennis ameperform katika timu ya taifa, unaambiwa ndiye mchezaji pekee aliyoibeba timu ya Taifa Stars, kwa maana amefanya makosa mengi, yani amewachanganya mabeki wengi wa timu pinzani na kusababisha faulo nyingi ambazo timu ya taifa penginepo wangezitumia faulo zile vizuri, basi tungekuwa na faida ya kupata magoli. Nini mtazamo wako na vipi anakwenda kuisaidia Simba Sports Club Kibu Dennis?
Kwa mchezo kama ule wa kimataifa, Kibu Dennis ameonyesha uwezo wake na kutokana na position aliopewa na kocha, umeona. Lakini ku maintain game ya timu ya taifa, kuja kumwangalia tena katika game ya ushindani katika Champions League ni vitu viwili tofauti. Kwanza, Kibu Dennis siku alicheza kama winga, baadaye akaja akabadilika akacheza kama striker force. Umeona? Kesho na kesho kutwa Kibu Dennis atakuja ataanzia sabu katika timu ya Simba ama akaanza lakini asimalize. Umeona? Je, tunatengeneza kitu fulani hapa sasa. Kibu Dennis ameonyesha uwezo akiwa na timu ya taifa, lakini ukiangalia mchezo tuliocheza si mzuri sana katika timu yetu ya taifa. Hatujacheza mchezo mzuri wa kuvutia, labda tungeona angeperform zaidi, lakini kutokana na watu tuliokutana nao hakuweza kuonyesha kiwango kile cha kinachohitajika. Kesho na kesho kutwa Robertinho anatakiwa kwenda kumtumia Kibu Dennis. Sasa Kibu Dennis hajaonyesha kitu katika timu ya taifa, yani kaonyesha kama yeye ni mpambanaji kwa uwezo wake binafsi, lakini kitimu hakuna msaada uliotokea. Je, kuna mchezaji Luis Jose Miquissone ambao labda ndo anapishana namba na Kibu Dennis. Sasa hapo Robertinho atakuwa na option mbili, amtumie Kibu Dennis ama amtumie Miquissone. Sasa atakayeanza naye ni nani? Lakini moja kwa moja mi naona ataanza na nani? Na Miquissone. Sasa Kibu Dennis ataingia kwa staili gani ili mradi kwenda kuzidi kumshawishi Robertinho? Sidhani kama kutakuwa na makosa mengi sana atakayeweza kuyafanya Luis Miquissone kutokana na uwezo alioonyesha Kibu Dennis kwenye mchezo wa timu ya taifa, kwa sababu Miquissone ni mchezaji ambaye uko juu zaidi hata ya nani ya mwenzetu Kibu Dennis. Kwa hivyo ushawishi na uwezo wa Kibu Dennis alitakiwa aonyeshe siku ile katika mechi ya timu ya taifa.
Kwa mchezaji mmoja mmoja, klabu ya Simba Sports Club wakiwa wamefanya usajili mkubwa kweli kweli. Kikosi cha Simba kuelekea katika michuano mikubwa ndio wanakwenda kutupa karata yao ya kwanza dhidi ya Power Dynamo ya nchini Zambia. Namna gani unaiona Simba Sports Club ya mwaka huu na ya miaka ya nyuma iliyopita? Kikosi cha Simba Sports Club, mtazamo wako ama maoni yako na ushauri kwa mwalimu Robertinho, nini akifanye ili awe bora zaidi?
Kumbukumbu za nyuma kidogo hapo. Simba Sports ilikuwa na kikosi kizuri zaidi, hata hiki naweza nikathubutu kusema hivyo. Ilicheza michezo ya kimataifa msimu uliopita wakafanya vizuri. Kwa hiyo hata stage iliyofuata, msimu uliofuata, kwa hiyo wao walianza katika stage ya pili kama wanavyoenda kuanza katika mchezo wa Power Dynamo. Walikuwa na kikosi kizuri, lakini cha ajabu wakaja wakashindwa kufuzu kwa kupitia mchezo huu mmoja, kufuzu kuelekea kwenye makundi msimu kama miwili mitatu iliyopita hapa nyuma. Tunakuja kuangalia katika mchezo wa Power Dynamo. Na Power Dynamo, Abayelo walishakutana na Simba tayari katika mchezo wa nikikumbuka ulikuwa mchezo wa Simba Day. Na kumbukumbu hiyo kwamba walicheza na Power Dynamo, Simba Sports alifanikiwa kutoka na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini Power Dynamo wale tuliwaona siku ile, sitarajii kuwaona Power Dynamo watakayekuwepo katika CAF Champions League. Ni lazima watabadilika kivyovyote vile, na wakishajua opponent wanayekutana naye ni Simba Sports Club ambao tayari washafanyaje, walishakutana naye katika mchezo fulani ambao sio wa kimashindano. Kwa hivyo hata mentality ya uandaaji wa mchezo wao unaofuata dhidi ya Simba ni tofauti na vile sisi tunavyofanyaje, tulivyowaona na tunavyowatarajia, kwa sababu mpaka sasa hivi ukienda kumuuliza shabiki wa Simba atakwambia wale tuliwafunga siku ile, mbona fresh tu. Lakini tusijiandae kwa hilo, kwa sababu tuliangalia hata mchezo wao pia ulikuwa ni mzuri, japo Simba alifanikiwa kuscore, lakini mchezo wao ulikuwa ni mzuri. Hata Simba magoli aliyoscore ni ya uwezo binafsi ya mchezaji mmoja mmoja. Goli anashinda Somba Somba Onana ni la uwezo binafsi, anashinda Fabrice Ngoma ni la uwezo binafsi. Kwa hiyo sijaona utengenezaji mzuri wa kuwaninilio wale. Hii tuangalie mchezo utakuwaje, na cha kumshauri labda Robertinho dhidi ya mchezo huu wa Power Dynamo, asikalili matokeo ya mchezo uliopita. Anachotakiwa iandae timu ndani ya uwanja na nje ya uwanja, waandae wachezaji wake katika mentality ya nani wanaenda kukutana naye. Wasimfikirie tena Power Dynamo alopita, wamfikirie tena Power Dynamo alokuwa mbele yao. Yani kila mechi kwao iwe finali in short.
Okay, namna Simba ilivyokuwa na kikosi bora hivi sasa. Timu ya Simba ina magolikipa takribani magolikipa wasiopungua wanne kama sio watano. Nani kwenda kuwa golikipa namba moja wa Simba? Tunamzungumzia sasa hapa Ali Salum. Pia kuna golikipa yule Morocco, pia kuna golikipa mwingine nafikiri jina sijui ni Milaji, lakini wapo takribani wanne pamoja na Aishi Salum Manula. Kuelekea katika michezo mikubwa, nani kwenda kukabidhiwa zamana ya kwenda kuzilinda dakika 90 za Simba Sports Club? Ikumbukwe haya ni mashindano makubwa kwelikweli, mashindano ya kimataifa. Kosa moja basi unaadhibiwa hapo hapo, na Simba imekuwa na changamoto kubwa sana katika swala zima la magolikipa. Ali Salum bado imara wake sio bora. Nani kwenda kubeba jukumu la kusogea na Simba?
Kuna mtihani mkubwa sana kutokana ukimzungumzia mchezaji kama huyu kipa alikuja kutoka Morocco ndani ya nchi hapa, na hatujawahi kumuona performance yake kiufupi. Labda katika kiwanja cha mazoezi mwalimu mwenyewe wa magolikipa wa Simba ndo anajua nani wa kwenda naye, lakini mi nafikiri moja kwa moja angeenda na Ali Salum, kwa sababu Ali Salum japokuwa ni bwana mdogo, lakini alishatuaminisha kwamba anao uwezo, anajiamini na anao uwezo wa kufanyeje, wa kucheza game kubwa. Umeona, amecheza nusu finali ya CAF Champions League, Amecheza mechi dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika, amecheza mchezo dhidi ya Power Dynamos. Yani ni tayari ikashatengenezwa katika kujiamini zaidi. Kwa hiyo ana uwezo wa kwenda naye huyo kwanza, kutokana na pia anawafahamu wachezaji wanaenda kucheza nao na anajua jinsi gani ya kufanya mchezo ukawa mwepesi. Yani ukawa mwepesi, usiwe na pressure kubwa sana, japokuwa ni pressure ipo, lakini usiwe na pressure kubwa sana. Anaweza kai maintain game akaenda kuanza naye Al Salum. Umeona? Lakini tukimzungumzia kipa kama Miraji, hapana, bado sijakubaliana na hilo kwa sababu bado hatujauona uwezo wake kwa game kubwa kama hiyo inayofuata. Haiwezi ukamwamini moja kwa moja Miraji ukamweka pale akaenda kucheza, hapana, kitu kama hicho. Kwa hiyo ataenda na Al Salum kwa vyovyote vile, na Robertinho na kocha wake pia makipa lazima waende na Al Salum. Aishi Manula kiukweli bado naona jeraha lake lile bado, lakini pia alikuwa anahitajika sana ukizingatia yeye ndo kipa, yani ni kipa mzuri na ni kipa bora nchini Tanzania na hata East Africa kwa ujumla. Kwa hivyo kwa sasa hivi mwache Ally Salum kwanza, mimi naamini ataenda naye, golikipa bora kabisa, ana uwezo mzuri, anaweza akaenda naye, japokuwa kutokuaminika tu kwa design moja ama nyingine. Na watu wengi walihoji sana kwa nini hakuitwa katika timu ya taifa, lakini hilo sio swala. Swala yeye kuonyesha zaidi, kumshawishi kocha wa timu ya taifa, basi naye angepata nafasi hivyo.
Yes, huyo ni Hija Salumu, mchambuzi wetu wa Kiunguruma kutoka katika studio zetu bora kabisa na za kisasa jijini Dar es Salaam Kigamboni, upepo wa bahari ukiwa mzuri kweli kweli. Nikwambie tu ujanja wa mjini ni kusubscribe Mangala TV, kwa maana hii ndiyo channel yako pekee na ya kijanja inayekupa update zenye ubora kwa 100% kabisa. Endelea kuwa nasi kwa kila muda, kwa kila saa. Dondosha komenti yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa mkoa gani. Naona komenti ni nyingi kweli kweli. Mansa Musa kutoka Kibaha naye amedondosha komenti yake. Mwajuma Hidi kutoka Mkuranga naye amedondosha komenti yake. Basi na wewe dondosha komenti yako, then tutazisoma katika video zetu zinazofuata. Kutoka katika studio zetu, mimi sina la ziada. Muda mwingine, mara nyingine, asante.